Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan liman awrada ahbabahu unsihim wa amadda arwahahum bimadadi shuhudihi wa qudsihim, fajarat majari anfasihim binafahati anwarihi. Qad mata qaumun wama matat fadailuhum wa asha qaumun wa hum fi nnasi amwatu. Wa man lam yalbas thiyaba min at-tuqa taqallaba uryana wa in kana kasiya. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, wa ashhadu anna Muhammadan sayyidil arabi wal ajam, sayyidina Muhammadin khayru man yamshi ala qadam, sayyidina Muhammadin basitul ma'ruf jami'uhu, sayyidina Muhammadin sahibul ihsani wal karam, sayyidina Muhammadin sadiqul aqwali wal kalam, wa ala alihi wa ashabihi kirami shurafa. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi, faqad faza almuttaqun. Ayuha alhadirun alkiram, amma khutbatuna alyawm sanatahaddath an akhlaqi adhai'a. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia uzima na afya na uwezo pia wa kuhudhuria aljumaa hii tukufu, pia kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ama anwani ya hutuba yetu ya leo inasema min akhlaqi adhaia, miongoni mwa tabia ambazo zimesahaulika, miongoni mwa tabia ambazo zimepuuzwa, miongoni mwa tabia ambazo zimeachwa. Ndugu Muislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kulingania Uislamu alitumia namna mbalimbali. Kulikuwa na ulingano wa maneno. Mtume alikuwa analingana kwa maneno, anasema maneno kuambia wale anaowaambia. Kwa maneno yale wapo ambao watamfuata, na kwa maneno anasema Mtume wapo ambao watayapinga. Pia kulikuwa na ulingano wa kivitendo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam analingania kwa vitendo. Kwa vitendo vile wapo ambao wanawaidhika, na pia kwa vitendo vile wapo ambao wanavipuuza. Na katika matendo ni tabia, na katika tabia ni asrar kitmanu asirri, Kuhifadhi siri, kuficha siri, kutunza siri, ima makazini mwetu huko, katika jobless zetu, katika majumba yetu na kadha wa kadha, humo tunapeana siri. Sasa zama za leo, ulimwengu wetu wa leo, imekuwa si dhambi wala si kosa mtu kuhadithia siri za ndugu yake, mtu kuhadithia habari aliyopewa na ndugu yake. Ni miongoni mwa tabia ambazo zimesahaulika zama zetu za leo. Ndugu Waislamu, ni nini siri? Tunaposema siri, ni nini siri? Siri ni kitu ambacho kinahifadhiwa ndani ya nafsi, ni dhamana ambayo umeaminiwa wewe, ipo ndani mwa nafsi. Hupaswi kuitoa dhamana hiyo, amana hiyo, pasina ridhaa aliyokupa siri hiyo. Hii ndiyo siri. Ndugu yangu Muislamu, muungwana wa kweli. Tukisema muungwana si mtumwa. Muungwana ni mtu ambaye amekamilika kiakili. Mtu huyu muungwana amekamilika kitabia, na mtu huyu muungwana amekamilika kiimani, na ndiyo maana kifua chake kimekuwa ni sanduku la kuhifadhi siri za wenzake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pia alikuwa na ulingano wa siri, analingania kwa siri. Haya yote ni kwa sababu aweze kuueneza Uislamu. Na masahaba wakawa wanachunga siri za Mtume, hawakuwa ni watu ambao wanasambaza siri za Uislamu. Anwani ya khutba, kitmanu sirri, kuhifadhi siri, kuhifadhi amana ya siri uliopewa na ndugu yako. Siri ni amana ya yule aliyekupa. Kuna mazungumzo ambayo yule anayekuhadithia au anayekuhadithi wewe akakuzungumza moja kwa moja, ndugu yangu, nakupa siri hii. Lakini mwingine hakusema tamko hilo, ila matendo yake, namna anavyoashiria wazi kwamba hii ni siri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwalimu wa walimu, anasemaje katika hili? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha haddatha ar-rajul alhaditha, atakapokuwa mtu anakuzungumza mazungumzo, thumma altafata, kisha akawa anageuka kulia na kushoto, akimaanisha kwamba yale anayoyazungumza hivi yupo anayesikia baada ya sisi wawili. Kitendo cha yeye yule anayehadithi mazungumzo akawa anageuka kulia na kushoto, hii ni ishara kwamba wewe unayehadithiwa mazungumzo hayo ni siri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatubainishia hilo. Umar Ibn Abdul Aziz anasema kwamba alqulubu awiya, alqulubu awiya, mioyo yetu hii ni masanduku. Hii mioyo yetu ni masanduku, na kawaida ya sanduku huwa lina mfuniko, na sanduku linahifadhi vitu ambavyo ni vya thamani. Ndiyo maana siri huhifadhiwa katika moyo. Akasema ya kwamba washifau aqfaluha, na hii midomo miwili tuliyokuwa nayo sisi ndiyo mifuniko au ndiyo makufuli ya sanduku hilo. Hii midomo yetu miwili hii ndiyo makufuli ya kufunga haya masanduku yetu ambayo yanahifadhi siri zetu. Wal alsinatu miftahuha, na hizi ndimi ndiyo funguo ya masanduku hayo. Hizi ndimi ambazo tunazungumzia ndiyo ufunguo wa kufungua hayo masanduku ambayo yana siri ndani yake. Akasema Umar Ibn Abdul Aziz ya kwamba falyahfadh kulla insan miftahu sirrihi, na kila mwanadamu auchunge ufunguo wa siri zake. Ndugu yako amekupa siri, ni amana ambayo umeaminiwa kwayo, basi hifadhi hiyo siri, hifadhi ufunguo wako huo. Kwa nini anasema hivyo? Wanazuoni wanasema ya kwamba asabru ala alqabdi ala aljamri, asabru ala alqabdi ala aljamri, mtu kushikilia kaa la moto, kaa lina moto akalishikilia lile, akaling'ang'ania na moto wake vile, japo linaunguza, aisar ala iktimami siri, hilo ni jambo jepesi kweli kweli kuliko kuhifadhi siri. Lazima mtu huyu awe timamu kiakili, kitabia na kiimani, kwa sababu kushikilia kaa la moto lililokuwa na moto aisar ni kitu chepesi kuliko kuficha siri. Ndugu Waislamu, anasema Al-Hasan rahimahullah, inna min ashaddi nnas alkhiyana, hakika mtu ambaye ni muharibifu mno, ni hatari mno, an tuhadditha bisirri akhika, ni wewe kutoa siri ya ndugu yako, ni wewe kutoa siri ambayo amekupa ndugu yako, ni uharibifu na ni madhara makubwa sana. Uislamu hakutuacha hivi hivi, hapana. Pia ukakurudia wewe ambaye unayempa mwenzako siri, wewe ambaye unayemuhadithia.
Siri. Hivi huyu ambaye unayempa siri yako ni mtu sahihi? Isije ikawa wewe ndiyo sababu ya kuenea kwa siri yako, ya kufichuka kwa siri yako, kwa sababu hukujua siri yako umpe nani. Uangalie jambo langu hili ninampa nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, istainu ala injahi hawaiji bilkitmani, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya mambo yenu kuyafanya kwa siri, kwa sababu fa inna kulla dhi ni'mati mahsud, kwani palipokuwa na kheri, palipokuwa na neema, hapakosi fitna, hapakosi hasadi. Haipasi wewe kila jambo lako kulihadithi hadithi, hapana. Haya ni mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ni mambo ambayo katika zama zetu za leo, zama za utandawazi, imekuwa ni jambo la kawaida. Mtu haoni dhambi wala hashtuki kusema siri za ndugu zake. Ndugu Waislamu, hatukulelewa hivyo. Maswahaba radhiallahu anhu hawakulelewa hivyo. Wanazuoni wanasema ya kwamba ikiwa siri hii tutaitoa au itatoka, watu wataijua, ina madhara makubwa katika jamii. Wanasema wanazuoni kwamba siri hiyo haifai na haipaswi wewe kuisema. Vile vile ikiwa siri hii tutaisema, tutaitangaza, bado itakuwa haina madhara. Pia wanawazuoni wakasema kwamba bado haifai kuitangaza siri hii. Hii kuonyesha umuhimu wa kuhifadhi siri, kwa sababu siri ni amana ya yule aliyekupa. Ndugu Waislamu, tuwatazame masahaba radhiallahu anhu walikuwaje na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika suala zima la siri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu